Hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Tumekuwa katika saa hizi za asubuhi ya asubuhi ambao tumekuja kabisa kuwapatia moja kwa moja mambo jinsi inavyoendeka mahali na mahali. Donc ni kusema inabidi tuwapatie vilivyolala katika usiku huu wa leo. Usiku wa leo ni kitu gani kinacholala? Hmm? Kitu gani kinacholala? Situation iko grave mu niveau ya Mugunga ambapo watu walilala na piga soda wa M23, walala na muonesha kama filme kwa kibongo. Sasa bagahoko banakuya revanche de, donc banakia revanche de, banakamata vijana mwa usiku, Banasema il faut que mwa usiku bakubalisha beba bajene benye balifanya ile kazi. Sasa mimi najiuliza, eske ni bajene tu njo banafanyaka hii kazi kusudi yao njo babebewe problème? Donc ni wewe tu njo utatuambia ni banani njo banafanyaka hivi kusudi bajene basikuwe bakuwa ba victime ya bitu yote, c'est-à-dire que aba bajama biko na pona nko ku jeunesse ya Congo, donc biko na pona nko ku jeunesse ya Congo. Alors vijana wote wale wengi walipita na kimbia ile eneo, wakakimbilia maeneo mengine ambayo mpaka sasa hivi haijajulikana, sababu ilikuwa kwa saa za usiku. Wandugu wapendwa, Kolomboka ameamka, amekuamsha, amesema ya kwamba jogoo limewika. Wakati huu ni wakati ya asubuhi ya jogoo, ili kwamba nipate kukuambia amka sasa bwana, eh? Usiku umekucha na hapa unaweza ukaamke sasa ukasikilize Kolomboka kwa wakati kama na huu ambao ni wakati yako ya kuomba Mungu ili kwamba apate kukupatia heri katika mchana wa leo. Donc ni kusema Mungu apate kukupatia heri katika mchana huu wa leo. Yaani unajua unapoanza na maombi ni vizuri. Donc unapoanza unaomba Mungu asubuhi, unaambia Mungu nilamushe bien, nishinde bien, ma tentative za shetani zipate kushindwa, matentative za watu zishindwe, matentative za uchawi zishindwe, matentative zote ambazo zinanitafuta mchana wa leo zishindwe. Pale unakuwa una neutraliser force négative kwa maisha yako. Ni ile kabisa, tutawafunza vyote bwana. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Des jeunes gens viennent d'être arrêtés à Ishasha, groupement de Mbinza, et avant midi, puis amenés vers une destination inconnue par les éléments du M23 en opération dans le dit groupement. Cela après les massacres plus d'une centaine dans différentes localités d'une même groupement. Chose inquiétante. Munasikia nyi wenyewe. Donc huku nako katika groupement ya Ishasha, territoire ya Ishasha, groupement ya Mbinza, ba baba bamebebwa huko, ba jeune tena bamebebwa, yani muma partie différent jeunesse iko inabebwa na gouverneur huyu gouverneur mwe bagaoko balitia hapa banamwita Bahati, Elastro Bahati Alibitangaza, anasema no, tunataka ba jeune mu malocalité, mu maquartier, anaambia ba chef de quartier mujikaze sana, tupate jeunesse, tupate viana biana, ndio alisema tunataka biana ase tunataka biana baingie katika jeshi, tunataka biana bakikatala mubakaze baingie tu. Sie kama mulisikia ile discours ase bakikatala mubakaze baingie tu mu jeunesse, ili kwamba tuwe na effectif ya ba militaire. Ukonaona kama déjà M23 iko moins effectifié, so njo maana banapenda kabisa bafanye nguvu yote, nguvu yote kabisa, ili kwamba kabisa bapate kupata vijana, bapate vijana ambao watapigana kabisa na watapigania ngambo yao. Lakini sasa sisi vijana na sisi inabidi tuwe macho, tuwe makini, tuwe kabisa chonjo ngambo yote, ili kwamba tusipate kuingia katika majaribu. Zaidi ya yote, leo musilamukie Bukavu hapa Chiriri, Chiriri mu niveau ya yulu, musilamukie Chiriri kuanzia kukopera ya zamani, musilamukie sababu bagahoko banalamukia pale, kuko musako ambayo inataka fanyika mwele partie yote mpaka kule yulu makante vi machimbunda, mufanye angalisho sababu kulamukia sana ni makosa, ndugu zangu. Mimi ni jogoo ya asubuhi kuja kuwaambia mama yake na mama kule ngambo za Rukumbuka, tunawasalimia, musilamukie batoto ya Rukumbuka nyuma ya paruasi, musilamukie. Ngambo ya Saint Francois musilamukie. Nawaambia tena ngambo ya kule kwa baporo yulu yule ya baporo kule kunani ku Onel, musilamukie Onele, musilamukie vitu haviko bien kabisa inje. Asubuhi hii tunapiga mandebe zetu kabisa, tunapiga ndebe zetu, tunaambia kukuku musilamukie, musilamukie, mungoye mwende wakati saa zimekuwa, sababu tunaona jumelle yetu na drone zetu bagahoko biko natembea kule mwaima asubuhi asubuhi asubuhi, donc biko banatembea tembea sana, banatembea tembea sana ili kwamba kabisa basije bakawashike kabisa wa ndugu zetu. Bukavu vile vile, deux personnes tuées dont une directeur d'une école primaire Kadutu. Yodi huyo directeur wa école hii ya hapa Kadutu anakuwa bati, iko bati, iko bati kabisa, amepigwa kienyeji kabisa. Unaona na wewe kama filme kwa kibongo bamempiga kabisa mu niveau mwa ya yulu na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana ndio inasemeka, aseme amepigwa na watu wasiojulikana, wasiojulikana aina na kuko pale watu wenye biko wanachunga ile eneo watajulikana juu kuko watu wenye biko nachunga ile eneo kabisa. Balikuwa wawili pamepigwa kabisa huko Kadutu. Ni hatari sana kabisa. Le directeur adjoint de l'école primaire Majirane dans la commune de Kadutu a été tué à son domicile dans la nuit de le 29 à le 30 juillet par des hommes armés. Nasikia Zialirwa Banywesire était directeur adjoint de l'école primaire Majirane. La nuit, il a été surpris par des bandits armés qui l'ont tiré dessous Malheureusement, ils n'ont rien demandé, dit une proche de la famille. Un jour après, c'est une changeur de monnaie qui exerçait ses activités à l'entrée de l'ISTEM, toujours à Kadutu, qui a été tué par des assassins armés. Tu vois? Notre cher Mushagalusa Mupenda Jean-Marie a été lâchement assassiné par des bandits armés alors qu'il se trouve dans sa maison du travail située à face du sous-commissariat de la police de Karale, indiquait une communiqué de la famille. Tu vois, huyu papa alikuwa directeur adjoint ya Kadutu, hein? Huku directeur adjoint ya école primaire Majirani, hein? Majirani iko mkomine ya Kadutu. Balimkuta mnyumba yake, bakapiga shenzi, bakaua. Njo tunasema vile, hatuseme mbaya na wazia, bakapiga kabisa, bakaua. Wakati balipomuua hawakujulikana ni watu gani ambao wako wanafanya vile. Tukwe tunajiuliza kwanza, Bagahoko banasema biko nafanya patrouille fasi yote de banasema aseme hakuna fasi kwenye abiko na bacadres babo. Alors comment opération mwizi main armée inafanyikaka muvile ya Bukavu au moment où tunajua kama Bagahoko biko pale? Ile ni inquiétude tuko nayo. Donc ni kusema tuamini kabisa kama ni ba voleur main armée, mais tunaamini kama ni Bagahoko ndio biko wanafanya vile bwana, ni Bagahoko ndio biko wanafanya vile, Bagahoko ndio biko wanafanya vile. Twende kwanza Maniema kidogo. Une inquiétude à Salamabila après la découverte de trois corps décapités. Ok. Donc unakutana fasi mingi sana Mkongo batu banateseka. Juu ya nini hii mateso inakuwa Mkongo kule Salamabila nako kule, Territoire ya Manyema huku ni province, eh? Ya. Manyema, mi nakwambia Manyema nako balikutana tu batu bashakuwa très bâtis, Donc unakutana ni hata Ituri nako ni vile vile, unakutana vitu biko matata kabisa, Mpaka atujue atuyajua kabisa comme tel ni kitu gani kisichoendelea mbele. Njo ile fin de épreuve d'examen d'État édition 2025 à Walikale, 134 candidats finalistes ont raté l'examen suite à l'insécurité. Juu ya insécurité huku ngambo za Walikale, batoto bamingi sa 34 abakufanya examen yabo ya finale. Unaona kama hapa ni matata sana ndugu zangu, donc insécurité totale inatuma batoto basifanye examen. Walikale centre, flambée de l'insécurité suite à l'activisme d'hommes armés, plus de 10 cas de braquage enregistrés en une semaine. Jiulize sasa bandugu yangu, Mujiulize sasa, Mujiulize sasa. Donc ni kusema aba batoto abakufanya examen, batafanya examen namuna gani? Na bitu biko matata, Bitu biko matata. Unajiuliza ngambo yote bakongomani balifanyaka nini? Tunaenda ngambo za Ituri tukule Kamanda, ambapo kabisa Kamanda mnajua kama ni ngambo za Ituri. Kamanda iko pembeni ya Lolwa, iko pembeni ya Rumu na iko pembeni ya Chabi, iko pembeni ya Geti, iko pembeni ya Bogoro na Bunia. Donc ile ko route numéro 27, numéro 4 na route numéro 4 gauche na route numéro 4 droite. Donc ni kusema hapa kabisa kuko kapori kenye kiko réservé, pori yenye ko forêt réservée ya parc, kutakuwa forêt réservée, kuko pori pale ambayo iko réservé kukuwa parc pale, njo kwenye ADF M23 ilitokea. Tunakia kutana version ya pili ya ADF. Ndio maana mimi nataka niseme hii content, lakini uponde kwanza subscribe yako, ndugu yangu, ponda subscribe. Huyu ni Kolomboka, mtu mwenye akosake information kila saa, kila dakika tunakupatia habari mpya. Hatukui na habari mbili limoya, hapana. Shi tunakupatiaka habari ya mpya kila saa, ya mpya yenye natoka mshashe. Tunakupa butamu kila saa. Shi tuko watu wenye tunafanya marecherche, Tunafanya marecherche, tunakutana version ya pili ya ADF. Okay, shie bote tunayua kama ADF ni nani? Ni groupe asemi ni islamique inatokea Uganda. Tunakia kutana kumbe iko mukulware mulikwapa, ndio tunaweza sema hapana mukulware, mulikwapa ya Mbusa Nyamwisi. To tunasikia ingine version, tunasikia aseme Mbusa Nyamwisi ndio mwana soutenir totalement i ADF kule ngambo za Ituri, ili kwamba afaire intimider gouvernement juu apate bienye iko anatafuta textuellement. Alors je ne sais pas comment affirmer cette information, mais tuko tunafanya recherche ya information ili kwamba tuki tuwapatie hii version muzuri. Ndio vile mimi nasema tuki tuwapatie hii version muzuri. Donc ni kusema Mbusa Nyamwisi. Procès Joseph Kabila, début d'instruction à l'absence d'une prévenue des procès verbaux, l'une et plusieurs preuves examinées. Donc ni kusema procédure ya procès ya Joseph Kabila Kanambe Kazembere. Huyu alikuwa ancien président congolais na alikuwa sénateur de vie, mebalisha mtosha akuile madaraka. Papa Félix Antoine Tshisekedi, le garant de la nation, président de la République démocratique du Congo, anaambia, anatoa mpole kwa watu waliokufa Kamanda, na anasema ya kwamba douleur au cœur, au fond du cœur. Mama Samin Suminwa naye amesema pole sana. Ni premier ministre, anasema pole sana kabisa na hayo yote ambayo iliyopata nchi yetu ngambo za Ituri huko. Na hapa kabisa imeonekana kabisa wandugu wetu waliopoteza maisha yao kule, yani inaonekana ya kwamba wameendelea kukumbukwa kwa gouvernement.
Uvira mambo ni sambamba, mambo ni sambamba mpaka hivi, sécurité totale iko Uvira. Ba Américains bameshuka kwa wingi sana mu niveau ya mbalimbali Kisangani na Kalemie. Donc ba Américains bameshuka Kalemie, mu niveau ya Kalemie kwa wingi. Aba ni ba expert mu défense offensive ya Amerique, hayakuwa force special, hayakuwa special force, iko défense en offensive, na banakuya ili kwamba bapate kuangalia kama banaweza kusaidia nchi ya Kongo, kusaidia nchi ya Kongo kujitetea na kujipigania. Hatuyayua ni mipango gani inayokuwa mbele, sababu tuko tunachungana tu tuangalie Washington kutatoka nini ku signature finale yenye iko natetemesha mikono ya banaume ase banayuaka signer, balisomaka banayaka bata kalamu. Sasa mkamate kalamu tuone kalamu la wino, mkamate papa, tuko na besoin kalamu lenu la wino likamatwe sasa, tutoke mwa hii matatizo yenye iko. Mais nikwambie tu kama bangali mu procédure ya kwambia M23 itoke maeneo yote iende kwanza mu cantonnement, batoke mueneo yote baende mu cantonnement. Kama bapendi fimbo na fimbo, ni kusema déjà balisha chuma fimbo ile ya mikartuse, baisha imenya, batapata fimbo ye bandugu yangu, fimbo ya kekele. Ni mimi wenu Kolo Mboka. Basi bye, tuonane saa 4 za.